Naam, tukitoka Kajiado turejee Nairobi, tuelekea pwani ambapo wakazi wa mji wa Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wanazidi kuhofia maambukizi ya virusi vya korona kutokana na njia za mkato zinazotumiwa na wafanyabiashara kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Watu zaidi ya 30 wametiwa mbaroni kwa kuvuka mpaka kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Keith Simiyu anatujuza zaidi.
Akizungumza baada ya kuzuru kituo cha mpakani kati ya Kenya na Tanzania na hospitali ya umma ya Taveta ili kutathmini mikakati iliyopo kukabiliana na virusi hatari vya korona, gavana wa Taita Taveta Granton Samboja amewaonya wakazi wa eneo hilo wanaozidi kutumia njia za mkato kuingia na kutoka nchini kuwa watachukuliwa hatua, huku akisema waliopatikana tayari wameshawekwa kwenye karantini ya lazima.
Na nataka nimpongeze County Commissioner na DCC hapa na maafisa wao wote pamoja na watu wetu wa health wamefanya kazi mzuri, because wale wenye wamepatikana wakitumia hizi panya routes, as we are talking right now, wako Maho, hapo ndio wanapelekwa kwa forced quarantine. Wako 30 ambao wamepatikana wakitumia panya routes na wote wako kwa forced quarantine, na hivyo ndio kutaendelea.
Afisa anayesimamia kitengo cha afya katika kituo cha mpakani eneo la Taveta, Olili Njoki Njeru, amesisitiza kuwa kwa sasa wako katika nafasi nzuri kukabiliana na janga hilo kutokana na vifaa vya kisasa vya kupimia wanaoingia na kutoka nchini.
Wale wanapatikana kwa kichaka na tutakuwa tumeletewa hapa, wanapelekwa Maho Girls. Wale wanakuja vizuri officially, wanachukuliwa wanapelekwa mandatory quarantine MTC. Mwanzo traveler yote akifika, tuna hand washing facility pale. From there anakuja tunamchukua temperatures, tukimkuta yuko sawa tunamjazia karatasi, anaendelea kwa immigration, ndio anakubaliwa kuingia nchini. Truck drivers the same, alafu gari zao tunahakikisha zimepigwa dawa ndio zikubaliwe kuingia Kenya.
Hata hivyo, daktari kutoka hospitali ya umma ya Taveta Omari Mwakisanga anasema wafanyabiashara ndio wanaotumia njia za mkato zaidi. Kulingana naye, wanaopatikana wanapimwa na kuwekwa kwenye karantini ya lazima katika vituo vyao. Kwa sasa idara ya afya kutoka kaunti hii imeweka watu zaidi ya 90 katika karantini. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kaunti ya Taita Taveta.